Kwa sababu gani? Ikiwazukia wataokoka, wakiongoka watamjua Bwana, watabadilisha maisha yao, watabadilisha familia zao, wataenda mbinguni. Kwa hiyo unachofanya nini? Pofusha fikra. Uzinzi, badala ya kusema uzinzi ni dhambi, unasema wewe zini usipate mimba. Wewe zini usipate ukimwi, tumia kondom, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na ndio vitu ambavyo watoto wetu wanafundishwa. Injili imestirika kwa sababu tumepofushwa fikra, tumegeuza mambo mabaya kuwa mambo mema. Kwa hiyo ili tuweze kubadilisha watu watoke kwenye hilo giza ni lazima kuomba. Ndio maana Paulo alikuwa anafika mahali anasema, anaomba, anasema nawaombea Waefeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Nuru ikiingia unajua hii ni dhambi. Nuru ikiingia unajua hili ni kosa. Nuru ikiingia, na hiyo nuru ndio hiyo tunatakiwa tuombee watoto popote wanapokuwa. Akija utaongea naye, utamtazama, utaongea naye, utamfundisha. Lakini kuna saa utamwombea ya kwamba Mungu, leo ninaomba kama Efeso 1 tu, mtoto wangu macho yake yatiwe nuru popote.